Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
DUDU_BAYA, tumeona ulikuwa unapambana sana kuona wasanii wanaungana, wanakuwa kitu kimoja. Jana tulikuwa Dodoma sisi, lakini pia tulipata tukio ambalo kila mmoja lilifurahia. Sijajua kwa upande wa DUDU_BAYA, sababu umekuwa ni mwanaharakati. Rais amekutanisha wasanii kadhaa wakakaa pamoja mbali na bifu zao kimtandao. Ili kwa upande wako umelipokea vipi kama mpambanaji wa hili jambo?
Nimefurahia sana kwa sababu hata tulipokutana, yani tulivyokutana Wasafi tufanye mapinduzi ya burudani, nilifurahia hayo mapinduzi, na ndani alikuwepo nani? Harmonize. Lakini Alikiba alishaombwa na Diamond awepo, yeye akafanya nini? Akaambiwa na Clouds usikae na huyu. Ushanielewa? Tukapambana. Na ndio maana kuna kipindi nilikuwa nikikaa na kasirika mpaka mnajua namchukia sana Harmonize. Lakini mimi nilikuwa nachukia usisaliti nini harakati. Ninachokitaka wasanii wakishaungana, we got a power, tuna voice, hatuwezi kuwa watumwa. Lakini ujinga wetu ni kuwekwa separated. Weusi, Nandi, Mario hawaruhusiwi kupiga show za Wasafi. Hawa Clouds ni nani? Kwa nini umwambie mtu wetu Mario tumekutoa sisi? Country Boy tulikuwa naye Wasafi Festival, kaambiwa usipige show za Wasafi. Karudi huku Clouds, mbona sasa hivi amepauka? Country Boy. Kwa nini unaendeshwa kijinga? Hizi media ni za kishetani au ni kitu gani? Zimekuja kufanya nini? TCRA ndio inatoa leseni. Na mwenye kauli baba sasa hivi wa hili taifa ni nani? Ni John. So nimefurahia sana kuona muunganisho, lakini na waonya Harmonize, Diamond, Alikiba wasichezee vile vitu walivyovikalia pale.
Konki, una mambo mazito. Ehe, vipi unamaanisha Konki hapo?
Yaani wasichezee zile nafasi walizokaa pale. Ni kwamba John pamoja na Dr. Sheni na viongozi wote pale wanachotaka amani ya Tanzania mpaka sasa hivi, toka enzi za Julius Kambarage na Mzee Karume mpaka Mzee Mwinyi kailinda Mzee Mkapa, kailinda Kikwete mpaka Jose nani John. Wanachokitaka haiwezekani kwenye sanaa kuwepo na vita. Kwa hiyo wao wakijifanya kwamba tumekaa pale, si tunagombania hela za kampeni, wanadanganywa na majizi, itakuja kuwatokea pwani. Wanatakiwa pale waheshimu wale wazee, wapendane kweli, wakae pamoja, tusimame na Bongo Flava yetu, sio maneno vizuri, ili mapinduzi ya kuyazidi haya majizi yawezekane. Ndio huo ujumbe kwa wadogo zangu, na nimefurahi sana kwa kitendo kile, na ndio maana hata nani Saudi Sudan, rais na nani na makamu walikuwa wanafanya nini?
Okay, sawa.
Wanagombana. Papa Francis aliwalita Roma, aliwaita Roma na akawabusu miguu.
Yeah, aliweka sawa.
Na waombeni, unganeni mkawafanyie maisha wananchi. Akawabusu nini? Papa sio mtoto mdogo hapo.
Bwana
Na ndio maana hata sasa hivi wale wameungana, yule kama makamu rais mpaka mke wa makamu rais kawa ndio waziri wa ulinzi.
wametulia.
Ushaelewa vizuri? Sasa hawa watoto Diamond, Harmonize, Alikiba Wasidanganyike na pale walipokuwa wamekalia viti, yani pale wamekaa kwenye taifa kwamba kuna kizazi na kizazi mpaka watoto wao kwenye kipaji wanatakiwa ile amani iliyowekwa pale waikute watoto mpaka wajukuu mpaka vitukuu. Sio, umeelewa vizuri? Unaomelizika na
Bwana Mwanazibiri, umemsikia kile kitu ambacho Konki ameongea. Konki, mimi nitahitimisha naye kihivi kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakisababisha hawa watu kugombana, kwa sababu tumekuwa tukisikia kwamba Alikiba na Diamond ni moto na maji, lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia hawa hawana ugomvi. Lakini pia kuna baadhi ya interview nimefanya, na kama nakumbuka pia kwenye upande wa Fiesta tulifanya exclusive interview na Diamond, akawa anazungumzia hana ugomvi na mtu yeyote. Unahisi hizi chuki sana ni media peke yake ama kuna baadhi ya watu pekee wanazipandikizaga?
Yaani haya majizi ndio yametengeneza mfumo wa kukudanganya kwamba wewe sasa hivi tunakufanya uwe mkubwa kuliko Diamond, kama alivyodanganywa Dogo Aslay
Bwana, imekaa vipi hiyo?
toka ya Moto Bendi, na yeye akakubali. Kumbe anataka kumtumia, sasa hivi amemtupa.
Amepotea kidogo.
Rich Mavoko wakaanza kumwambia usikae na Diamond, wewe ni msanii mkubwa, wewe ni Messi wa Bongo Flava. Sasa hivi yuko wapi?
Messi amepotea.
Kwa hiyo haya yanachezesha ramani ya kuwa jo, yanachezesha watu kwamba yanakuchezea kisaikolojia. Na hiyo wasanii wengi wanarubunika tu kudanganywa, tutakupeleka Marekani, tutakupeleka wapi, lakini tunaweza tukaishi hapa Tanzania kama John Joseph Pombe hajawahi kupanda ndege kwenda Ulaya wala Marekani. Uongo kweli? Hujatosheka na wewe?
Bwana Mwanazibiri, umesikia kile ambacho amekiongea. Nadhani ni time ya kuhakikisha kwamba tunawasogezea exclusive zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. By the way, naomba niseme asante sana DUDUBAYA kwa kunipa ya time.
Nashukuru sana, one love.
Okay, so endelea kutune in kupitia hapa HBTV.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.